Awali tuliwaambia kwamba tunahitaji kujenga uwanja, lakini kujenga uwanja inakuwa ni phase ya tatu. Phase ambayo tuko nayo hivi sasa ni kuendeleza pale Bunju, tuwe na hostel zetu wenyewe, tuwe na gym zetu wenyewe, tuwe na ofisi zetu ambazo makocha wetu watafanya shughuli zao pale pale. Lakini kama haitoshi, tunaongeza training facility nyingine pale katika uwanja wa Bunju. Sasa ukitazama tu kwa mwaka mmoja Simba tuna kodi, tunalipa hostel zaidi ya milioni 200. Maana yake ni kwamba kama tunakwenda kujenga hostel zetu wenyewe, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo tunalipa kodi. Lakini hivi haiwezekani tukafanikisha huko pasina mashabiki wa Simba kujitokeza na kuunga mkono kampeni hii ambayo imeanzishwa na wenzetu wa Azam TV. Sisi kama klabu, kama taasisi tumeshafanya mbinu nyingi za kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Tuna kadi za wanachama, lakini out of washabiki milioni 20 wa Simba, wanachama ni 10,000 tu, na wenyewe hao kulipa kadi ya wanachama ni changamoto, ni mpaka mkutano mkuu ufike ama mpaka uchaguzi mkuu ufike. Sasa 1,000 tu kuipata kwa mtu inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile tukaona pengine hii fursa ya wanachama inawanyima watu fursa, tukaanzisha kadi za mashabiki kwa kushirikiana na wabia wetu Equity Bank. Lakini vile vile mwitikio umekuwa changamoto, ni mashabiki wachache ambao wamejitokeza kuchukua kadi za mashabiki. Tukaja na tumeamua, tumeweza, alhamdulillah, tumekusanya kiasi cha fedha shilingi milioni 60, lakini bado kwa miradi ambayo tunakusudia kuifanya milioni 60 haitoshi kutimiza malengo. Sasa hivi tumekwenda kuboresha zaidi. Tunashirikiana na wenzetu Azam TV ambao ni partners wetu, wao sasa wanakwenda kusimamia mchakato huu. Sisi kama club mambo ni mengi, mnakuta mnaanzisha kampeni ya tumeamua tunaweza, lakini badala yake hapo kuna mechi za ligi, kuna michuano ya CAF, kuna Azam Sports. Kwa hiyo focus inahamia huko, mnasahau kile ambacho mmekianzisha. Lakini hii kampeni ya nani zaidi, maana yake ni kwamba itakuwa na watu special kwa ajili ya kuisimamia, na watu hao ni Azam TV, Azam Pay pamoja na AgriInfo. Kwa sisi kama Simba, jukumu letu itakuwa ni kuendelea na shughuli nyingine za kutafuta kocha, za kuwasajili wachezaji bora, za kwenda kwenye mashindano, alafu hawa wabia wetu wenyewe wanaendelea na kukusanya michango. Mwisho wa siku wanatuletea mzigo ambao umekamilika, tunakwenda kufanya project zetu. Kwa mimi niwaambie wana Simba ya kwamba hii ni fursa yetu sasa muhimu. Siwezi kusema ni fursa ya mwisho, lakini ni fursa muhimu.